Tukio la ajali iliyokatisha uhai wa wanafamilia watatu wanatoka kwenye sherehe ya mahafali Kibaha mkoani Pwani limeendeleza mfululizo wa ajali za kutisha na simanzi kwa wanajamii. Ajali hiyo ilitokea usiku wa Novemba 26 mwaka huu, ambapo mama wa familia hiyo Immaculata Byemerwa mwenye umri wa miaka 49 pamoja na watoto wake wawili Jolister Byemerwa mwenye umri wa miaka 17 aliyefanyiwa sherehe ya kuhitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari Gili ya Kibaha na Janeth Byemerwa mwenye umri wa miaka 20, mwanafunzi alikuwa anasoma mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, walipoteza maisha baada ya ajali hiyo. Hata hivyo, Albert Mrema aliyekuwepo kwenye ajali hiyo alinusurika katika ajali hiyo na sasa yupo chumba cha uangalizi katika hospitali ya Mloganzila akipatiwa matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ya kusikitisha iliyotokea maeneo ya Kibaha jijini Dar es Salaam inaelezwa kuwa ni gari aina ya Prado Land Cruiser waliokuwa wanasafiria kupoteza mwelekeo kwa kuacha njia na kuangukia kwenye bonde la kusababisha janga hilo. Familia hiyo iliyokuwa na watoto saba inaingia kwenye majonzi hayo mazito, huku wakiwa na kumbukumbu ya mwaka mmoja umepita tangu kumpoteza baba yao Josephat Byemerwa aliyefariki Mei mwaka jana baada ya kuugua. Patrick Mpochorwa, mjomba na ndiye aliyekuwa wa kwanza kupokea simu ya ajali hiyo, amesema siku ya tukio waliondoka nyumbani kwao Tabata Kimanga saa 4 asubuhi wakiwa watatu kwenye gari hiyo kwenda kwenye mahafali ya binti huyo Julitha Byemerwa aliyehitimu kidato cha nne katika shule ya Gili Sekondari iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Ninamnukuu, sherehe ya mahafali ilifanyika salama na baada ya kuisha saa 12 jioni ndipo walipoanza safari kurejea nyumbani Dar es Salaam. Ndani ya gari walikuwa wanne baada ya kuongezeka na binti yao aliyekuwa anafanyiwa mahafali siku hiyo. Wakati wakiwa njiani kufika maeneo ya Kibaha walipata ajali iliyosababisha binti yao aliyefanyiwa sherehe ya mahafali hayo kufariki hapo hapo, huku wengine wakipata usaidizi kutoka kwa aliyekuwa karibu kuwachukua na kuwapeleka zahanati iliyoko karibu na eneo la tukio, amesimulia mjomba. Ameendelea kusema baada ya kufikishwa kituoni hapo, kwa kuwa walikuwa wamepata ajali mbaya, Albert aliruhusiwa kwenda hospitali ya Mloganzila. Amefafanua alipigiwa majira ya saa 1 usiku na hadi kufika eneo la tukio ilikuwa saa 2 usiku, ndipo mashuhuda walimweleza waliopata ajali wamepelekwa hospitali, na baada ya kufika hospitali hapo alikuta misiba miwili. Mchopora amesema anahisi mtarimbo wa kusukuma gari ulichomoka na kusababisha chombo hicho kupoteza uelekeo na kuanguka kwenye bonde ambako ilionekana ilibinuka mara kadhaa. Naye Prince Byemerwa ambaye ni mtoto mkubwa wa familia hiyo amesema vikao vinaendelea na ndugu zake wanatarajiwa kuzikwa siku ya Alhamisi baada ya kufanyika ibada katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania lililopo Tabata Magenge. Mwananchi ilipomtafuta kamanda wa kitengo cha usalama barabara ya kanda maalum Dar es Salaam William Mkonda alizungumzia ajali hiyo, alisema atafutwa kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro. Hata hivyo, alipotafutwa kamanda Muliro alisema, nipo kwenye kikao na kamati ya ulinzi, nikimaliza nitakuwa katika nafasi nzuri ya kulifafanua tukio hilo.